Kitabu cha Zaburi mlango wa 23, kichwa cha somo la leo kinasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Hii ni Zaburi ya 23 ambayo ni zaburi maarufu kwenye Biblia nzima, naweza kusema ni mlango au sura maarufu kuliko milango yote kwenye Biblia kwa sababu ya maneno ya faraja na maneno ya fadhili yanayotamkwa katika mlango huu wa 23. Huu mlango ni mfupi, kwa sio mgumu kuhubiri vile vile kwa sababu ni mistari iko 6. Kwa hiyo ujumbe mkubwa tunaopata katika mlango huu wa 23. Kwa hiyo mnaweza kupata jumbe nyingi sana. Unaweza kupata jumbe nyingi sana. Ujumbe wa kwanza tunao kujifunza, okay, ule ujumbe mkubwa tunaopata humu ni maisha ya mtu kumtegemea Mungu wake. Kumtegemea Bwana wake kama mchungaji. Mchungaji ni kazi ya kuongoza, kulisha, kutunza, kuhifadhi, na ni lugha ya taswira kwa sababu hata kazi ya uchungaji ni taswira tu kwamba ni kama kuna wanyama na mchungaji ambaye na wachunga ili kusudi wasishambuliwe, wale washibe, wawe na afya, waweze kuzaa matunda au makusudi mazao ambayo yamekusudiwa. Kwa hiyo tunajifunza somo la jinsi ya kuwa kondoo wema wa Bwana. Sehemu nyingine Yesu Kristo anatumia watu waliomuamini anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Kuna watu wengine wanasema wa Kristo wameamua kuitwa makondoo. Kondoo mimi ngoja kwambie hilo neno mimi nalipenda. Napenda kuitwa kondoo wa Kristo. Hata kama kondoo ni mnyama jinga, basi niwe mjinga kwa ajili ya Kristo.
Amina.
Anakuamini wewe pia ulioko hapa na unatufuatilia halikupi shida, lakini uko duniani inawasumbua. Kwa hiyo tunajifunza ujumbe, tunajifunza au tutapata ujumbe wa jinsi ya kumtegemea Mungu hasa katika mambo yapi atayataja vile vile. Lakini vile vile tunaweza kujifunza jinsi ya kuwaongoza watu ambao Mungu ameweka katika maisha yetu. Kwa mfano nafasi ya mwanaume kwa mke wake. Nafasi ya mume kwa mke wake, napo unaweza kutumia mlango wa 23 kuona ni mambo gani ambayo huyu mwanaume na huyu mwanamke mkewe labda ni, au hata watoto wake wote vile anavyoweza kuwaongoza katika njia zilizo njema, katika njia za haki. Leo hii familia nyingi zinazalisha mashoga. Ndio sio? Zinazalisha malaya. Ndio sio? Zinazalisha viburi. Ndio sio? Ni kwa sababu hazikutunzwa sawa sawa na Bwana ndiye mchungaji wangu.
Amina.
Ndio. Hazikuongozwa. Unaweza ukakuta watoto hajawahi kusikia neno lolote la Mungu kutoka katika kinywa cha baba yake. Alafu baada ya hapo watu wanaanza kuuliza maswali, inakuwa kwaje wanaume wanakufa kabla ya wakati wao? Kwa sababu kitu chote ambacho hakitimizi wajibu wake kitaendelea kuwepo kwa muda mrefu sana. Wewe kwambie sisemi hivi kwa lengo na mimi ni mwanaume. Sisemi hivi kwa lengo labda la kushutumu au wakati mwingine la kuombea mabaya, hapana. Ni nani ambaye anaweza kuombea wanadamu mabaya? Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanadamu. Lakini vile vile tuna jukumu la kuhamasishana, wakati mwingine la kukumbushana, wakati mwingine la kushutumiana kwamba hiki hakijaenda sawa. Leo hii sio somo la leo, lakini si vibaya nikiligusa kwa sababu nimekuja. Mwanaume anajikuta amekaa pembeni ya jukumu lake. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kiko nje ya majukumu na makusudi yake hakiendelee. Kwa mfano ukiwa na gari, kazi ya gari si kusafisha watu. Ukawa lile gari halifanyi hiyo kazi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, utaendelea kulitunza tu unalihudumia, lakini halifanyi ile kazi? Hapana. Kwa hiyo tujifunze Zaburi ya 23 neno Bwana. Bwana ni nani? Kwa kawaida hata katika lugha ya Kiswahili mke alikuwa anamwita mume wake bwana yake. Ndiyo sio? Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa hiyo unaona kwamba ni somo pana ambalo msingi wake mkubwa ni Mungu wetu na jina la Mungu wetu. Mimi napenda kutumia neno Bwana.
Mungu wetu ni Bwana yetu, kwa maana kwamba ndiye kiongozi wetu, ndiye anayetuongoza. Sasa je, tuko tayari kuongozwa? Katika utangulizi tu, hem tuende katika kitabu cha Yohana. Yohana ni utangulizi kwa sababu nimesema tuna mistari 6, kwa hiyo naweza nikachukua muda mrefu kujenga hoja, bado isiwe shida. Yohana, okay, sio Yohana, twende samani. Kama ilikuwa kwenye Yohana nenda kushoto, kuna ruka ruka mlango wa 10 na ngapi tuseme na 9. Mstari ule wa 41 anaendelea anasema, okay, mimi nitaenda mara moja kwa sababu sio sehemu ya mahubiri moja kwa moja leo, lakini ni hoja inayotuleta katika somo. Alipofika karibu aliona mji akaulilia akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako, kwa kuwa siku zitakuja ndugu zako, adui zako watakapo kujengea boma likuzunguke na kukuzingira na kukuhusuru, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasi kuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kuijiwa kwako. Nisome sambamba na Mathayo 23 pale mwishoni anasema hivi, nitaeleza hoja hii. Anasema mstari wa 37 anasema, Yerusalemu Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kukusanya pamoja na watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa. Alichokuwa anakisema Yesu Kristo katika sehemu hizi za maandiko, alisema alikuwa anaongelea watu ambao amekuja kwake, kwako na kwangu mimi na mwingine hatusikia kutokea mbali, lakini hapa alikuwa anaongea na Waisraeli, taifa lake. Anasema nimekuja niwalinde niwatunze kama kuku anavyofunika vifaranga vyake dhidi ya mashambulizi ya mwewe na mindege na minyoka na nini, lakini hamtaki. Mmekataa. Maana mmekataa kuwa kondoo wangu, vifaranga vyangu. Somo la leo linachotufundisha ni ule utayari wetu kuwa kondoo wa Kristo, kuwa vifaranga. Kwa sababu hapa anapolalamika kwa labda huu mstari nitaurudia tena nikianza kuhubiri, lakini anachotaka kusema ni kwamba yeye wajibu wake kautimiza, lakini watu hawako tayari. Na unaweza sasa mbona kuna haja ya kuongea kwa msisitizo na shutuma na nini? Ndiyo. Kwa nini? Kwa sababu sehemu kubwa yetu wanadamu katika ujumla wetu, lakini zaidi sana msisitizo kwa Mkristo. Wakristo hawako tayari wanapenda kuitwa kwa jina la Yesu Kristo, lakini hawako tayari kuambiwa kila neno la Yesu Kristo katika Biblia. Wanachagua. Tena wakichagua wanachagua katika maandiko ya Biblia, wanaweza wakachagua maandiko asilimia chini ya 2 au 1. Yaani hivi ukiwa una kondoo ambao wao ndo wanataka waende kulisha sehemu fulani ambao hawawezi kaongozwa na wewe. Mungu katuletea neno lake lote ndio chakula cha uzima, ndio sio? Wakristo wanasema sisi tunataka tu huu upande huu peke yake, huku hatutaki. Yule mchungaji atafurahia. Atafurahia. Hapana, basi kwa sababu hiyo, kwa sababu tuko katika hali hiyo, dunia iko hivyo, Wakristo wako hivyo, lazima neno kama hili likuhubiriwa kuwe na msisitizo fulani, kuwe na shutuma fulani. Sio sifa njema. Sio sifa njema kwenda wakati mwingine kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunaona ujumbe huo, ule utayari, neno Mungu linatufundisha. Tena ni mistari kwa 6 leo, yes. Lakini Biblia imejawa na maandiko kama hayo sehemu nyingi. Kwa hiyo leo utaona tu mambo kama hayo yaliyoandikwa katika mlango wa 23. Lakini sio kusema kwamba ndio Biblia imeishia hapo. Kuna vitu vingi vya kujifunza katika habari. Ni kama hii mistari tuliyoisoma. Ukiangalia hoja yake ni moja. Huyu Daudi ananena kama kondoo mwema wa Bwana, ambaye Bwana ndiye mchungaji wangu, ananiongoza, anafanya nini. Tutayaona yote hayo. Tutajaribu kuyafafanua moja baada ya jingine. Lakini Tunaona huyu ni mmoja anaongea katika roho, ni Mwisraeli mmoja, ni Myahudi mmoja. Lakini taifa kama taifa wakati wa Yesu Kristo, Kristo yeye analauma anasema wamekataa. Kwa hiyo hatuwezi tukabaki katika kule kusifu, kupongeza, kuongea katika upole. Wakati mwingine lazima tuingize kule kufanya nini? Kuwajibishana.
Amina.
Na hatumsemi nani ambaye anasema umenisema mimi peke yangu. Hapana, ni sote.
Amina.
Mimi nami linanihusu. Wewe nawe linakuhusu. Basi kama hujasikia vizuri, hujawaambia watoto wako, hujaweka bidii. Wewe tuna jukumu la kuweka bidii katika haya. Kwa leo tutaona mistari sita hiyo na tutaona ni namna gani ya kuwa tayari kuongozwa, kumruhusu Bwana awe mchungaji wetu. Kama huku tulikotokea kwenye utangulizi anaposema ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya kama vifaranga, kama kuku anakusanya vifaranga vyake chini ya mbawa yake au chini ya mbawa zake, lakini hamtaki. Sasa tuko tunafundishwa namna ya kutaka na kuwa tayari zaidi na zaidi. Ni somo la msingi sana. Amina. Hebu tuende katika ile mistari sasa. Mstari wa kwanza anasema, kabla ya kwenda kwenye mistari, napenda somo lieleweke. Tutaongelea, kama sitaweza kuvigusa na kusisitiza, ngoja nitangulie kwa kuvisisitiza mapema ili kusudi utakapokuwa unasikia unaanza sasa kuangalia kwamba hiki kitu kiko katika muktadha upi. Tuongelea muktadha wa Bwana mchungaji Kristo kuwa mwenye kutulisha sisi. Lakini vile vile mwenye kutuongoza katika mapito sahihi. Haishii kula ukashiba. Na hapa tuongelea kula namna mbili. Kula kiroho na kula kimwili. Lakini haitaishia hapo vile vile. Katika kutupitisha katika njia sahihi. Nini tunaandika kwenye simu zetu? Ni nini tunaongea, ni makundi yapi tunakusanyika nayo? Ni kiasi gani tunatakaswa na kuchafuka katika mienendo yetu ya kila siku katika dunia hii. Hiyo yote ni uongozi wa Mungu katika maisha yetu. Lakini habari za ulinzi dhidi ya mashambulizi kutoka nje. Kondoo wanashambuliwa kirahisi sana. Kuna visa vingi vya kondoo na mbwa mwitu. Mbwa mwitu kazi yake ni kutawanya, kuchana chana, kuharibu, kuua kondoo. Ulinzi dhidi ya vitu mbalimbali, magonjwa, maadui, vifungo, hatari mbalimbali na kadhalika. Lakini vile vile tutaongelea habari za kumtumainia Bwana Yesu Kristo na kuweza kupata ushindi. Tutaona mistari ya mwisho mwisho anaongelea habari, anasema waniandalia meza machoni pa watesi wangu. Yaani uko mtu yuko watesi ni kama maadui au watu wanaotaka kukutesa. Alafu unaandaliwa meza. Uko kwenye meza ya kula na kushiba na ushindi. So ukiwa wewe matatizo huwezi hata kula. Lakini sasa jiulize, maadui wako pale machoni wanakuangalia, uko mezani unaendelea kujinafasi. Ni ushindi.
Amina.
Amina. Lakini vile vile tuangalie hatima yetu katika ya umilele. Anasema hakika fadhili za Bwana zitanifuata milele. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha leo na kesho kuisha.
Amina.
Nani yuko pamoja na neno hili? Amen. Kwa hiyo tutaangalia muktadha katika maeneo kama hayo. Ulinzi, kutulisha na kutushibisha, ushindi na umilele katika maisha yetu. Zaburi, by the way, naomba niendelee kuligusa gusa nisimalize haraka kabla siende. Kwa sababu mistari sio mingi, kwa hiyo naweza Ukristo wa leo unaangalia katika vitu vya leo na kesho. Unaweza nikajenga nyumba, naweza nikapata kazi nzuri, naweza nikaendesha gari watu wakanitamani, naweza yani ni zile baraka za vidoleni, sio mbaya. Lakini hawana makusudi na mipango ya milele. Hata ukimuuliza umeokolewa, hajui, lakini halimtesi, halimlazi macho. Yeye kinachomlaza macho, ana uwezo wa kupata kagari ka mkopo labda.
Sawa, Mungu akubariki ukapate. Lakini inatosha hiyo? Ni kama anavyosema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 19. Anasema hivi, wala sijaandika popote. Ni maneno tu ya Mungu yanakuwa vichwani mwetu. Mungu ametupa hiyo neema, sio nguvu zetu. Anasema iwapo kumtumainia kwetu Kristo ni katika mambo ya dunia hii tu, sisi ni watu wenye hasara kubwa kuliko watu wote. Akimaanisha kwamba mambo ya zile baraka zinazopeleka watu makanisani. Sasa hivi watu wanaenda kwa ajili ya vitu kama hivi. Hata kama ni kanisa kubwa namna gani, yani kama hawana uwezo wa kuviona hivyo vitu huko hawa mambo ya wokovu, what is it? Utumishi ni nini? Mimi nataka baraka zangu za papo kwa papo. Nataka niende nipate kazi sijui nifanye. Mungu akupe kazi, lakini anasema kama hiyo ndio lengo la kumfuata Kristo katika dunia, basi una hasara kubwa sana. Kwa sababu kuna watu wana vitu vingi hivyo na actually ndio walio wengi.
Amina.
Matajiri wengi hii wa dunia hii ni wale wenye Kristo. Sasa kama unakimbizwa na kutafuta utajiri ambao unaweza kuupata bila Kristo, kwa nini uhangaike kiasi? Mungu Kristo alicho nacho matajiri wanaweza kupata ni uzima wa milele. Ni wokovu, ni ushahidi na ushuhuda na uhakika kwamba hukumu haiko juu yako na yangu kwa kumwamini, kuna kumkiri na kumtumainia Kristo. Hivyo ni vitu vikubwa zaidi.
Amina.
Sasa hivyo navyo viko katika sehemu ya Bwana ndiye mchungaji wangu, somo la leo. Basi kwa sababu utangulizi umekuwa mrefu kidogo, naomba tusichoke kujifunza haya. Hem, tuende sasa katika ile mstari. Mstari wa kwanza anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mstari mmoja tu. Hauna mambo mengi. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mungu ni tabia ya Mkristo kwa kweli kabisa. Mkristo aliyemjua Kristo wake vizuri. Ni kutokuwa na hali fulani ya kupungukiwa. Kutokupungukiwa na kitu haina maana kwamba una kila kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sina, yani sijapungukiwa gari, sijapungukiwa majumba, sijapungukiwa labda vyeo, kila kitu kipo. Sicho anachosema. Ukiamua kufundisha, wakiamua kufundisha injili za uongo atakwambia hivyo. Anachotaka kutuambia ni kwamba tunapokuwa katika Kristo, Kristo akiwa mchungaji wetu, yale mahitaji yetu yanaweza kutufanya tupungukiwe, tuumie nini. Kristo atatupatia. Haimaanishi kwamba atatujaza kila kitu kinaweza kuhitajiwa na wanadamu wa dunia hii. Na inaenda sambamba na kitu kinaitwa kuridhika na uchamungu. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 6 anasema utaua na kuridhika vyafaa sana.
Amina.
Paulo anasema katika kitabu cha Kristo anapokuwa Bwana wetu, tunakuwa wale wa Kristo ambao wana kuridhika na uchamungu au utaua. Niko pamoja na mimi.
Amina.
Kuridhika. Leo hii kuna watu ambao anaweza ikiingia, nasikia kuna simu zinaitwa iPhone 17 namba 17, toleo jipya sana. Nasikia zinauzwa kazi kama sio milioni 7 ni 8 au 9 kitu kama hicho. Sasa yani kama hajaipata hiyo imeingia wiki hii au mwaka mwezi huu, kama hajaipata hajaridhika, moyo wake unalala, unachanganyikiwa, anaweza sisinzie. Wako wengi. Sio? Wewe mcha Mungu anaweza akawa na zile simu anaziita viswaswadu, si viswaswadu. Kiswaswadu au kimeo, vyote vile bado akaridhika moyoni mwake.
Amina.
Ndicho Mungu anachotufundisha katika hilo eneo. Kuridhika. Paulo anasema nimefundishwa shibe, nimefundishwa na njaa, vyote havinipi shida.
Amina.
Kuna watu wengine ambao shibe peke yake inampa shida. Yaani akipata mambo tu, akipata kacheo, hata kama ni kaku kuna neno linatumika ana nini? Hii lugha yake ya Kiingereza nimetafuta, ngoja nitumie kukaimu, yeah, acting. Yaani akikaimu tu kacheo tu, basi anapanda mabega. Kukaimu tu.
Yaani kuna watu kufanikiwa kwao inakuwa ni mateso kuliko hata asingefanikiwa chochote.
Kweli.
Sasa Mkristo mzuri ni yule ambaye na mtu wa namna hiyo Mungu anamjaza vitu vyake kwamba vitu havikupi tabu vikiwa vingi na vikipungukiwa vile vile na Mungu wako mtukani. Sitapungukiwa na kitu. Maana niko tayari kuridhika na nitakachopewa na Mungu wangu maadamu nimemhusisha katika njia zangu.
Amina.
Nani yuko pamoja na neno hili? Bwana ndiye mchungaji. Kwa hiyo hoja kwanza unayojifunza katika Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu, ni tabia ya kuridhika. Leo hii ndoa nyingi zinavunjika, zinatetereka, zinaharibika kwa sababu ya kushindwa kuridhika kwa mmoja wao au wote katika wanandoa wale.
Amina.
Yaani wanakuwa wako hapa lakini macho yako kwa wale na kule na kwa yule pale.
Kweli.
Kina mama kwenye ile eneo mna shida. Mungu awasaidie. Lakini na wanaume vile vile. Tatizo liko pale pale. Ndio. Kuna watu mtindo mpya wa gari ukiingia hana amani. Mtindo mpya wa simu ukiingia hana amani. Kila yani ni kama anataka tu kuonyesha dunia kwamba mimi ndiye ni. Okay. Sawa. Lakini huenda nina mapenzi ya Mungu.
Amina.
Hivi ukisoma katika Mathayo 11 Yesu akaongelea habari, ni habari zinazo Mathayo 11 na Luka 7 ni habari za Yohana Mbatizaji. Yohana alituma watu wakaja kwa Yesu, wakamuuliza uliza na nini na nini na nini, basi wakaondoka. Walipomaliza kuondoka anapeleka habari kwa Yohana Mbatizaji, alikuwa amefungwa. Yesu akawauliza akasema, akauliza watu waliokuwa wamebaki pale, wanafunzi. Akasema hivi mlipoondoka kwenda kwa Yohana kule nyikani kule alipokuwa anafanya kazi ya injili huko anabatiza na nini. Mlienda kufanya nini kule? Mbona kama vile hamuna mlichojifunza, hamkubadilika kwa lolote. Je, mlienda kufanya utalii kuona vitu nyasi nini milima kiswa na upepo? Yaani mlienda kuangalia mazingira au nini? Mlivyoenda polini? Labda mnatoka hapa mnaenda Mikumi, mnaenda wapi hapa? Au miongoni maswali aliyouliza jingine anasema, je, mlienda kuangalia mtu aliyevaa mavazi mazuri mororo mtindo wa kisasa wa kutisha? Anasema la, naamini hamkwenda kufanya hivyo kwa sababu wanaovaa hayo mavazi ni watu ambao katika majumba ya wafalme wa dunia hii. Mtumishi wa Mungu hahangaiki na mitindo ya mavazi, na mitindo ya simu, na mitindo ya nywele, na mitindo ya viatu na sifa na kuonekana katika kurasa za kwanza za magazeti na vitu kama hivyo.
Amina. Amina.
Kristo cha Mungu. Mungu akikupa hivyo havikupi shida, visipokuwepo vile vile huna tatizo.
Amina.
Bwana ndiye mchungaji wangu. Tusome mstari ule wa pili. Anasema hivi. Kwa hiyo tunaona kitu cha kwanza ni habari za kumtumainia Bwana ili usuda tuongoze. Anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Mchungaji wetu Kristo Bwana, tunatakiwa tumtumainie katika kutulisha.
Amina.
Leo hii ni rahisi mtu akajisahau Mkristo, akaona akasema mimi najilisha, mkono wangu unanilisha, kazi zangu, elimu yangu bwana. Hii biashara hii ni mbinu zangu mwenyewe. Biashara zangu, elimu yangu, mshahara wangu, kazi yangu, vitu kama hivyo. Lakini lazima tukumbuke kwamba hivyo vitu vyote tumepewa na mchungaji wetu Kristo Bwana. Kama Kristo kweli umemwamini. Bwana mstari ule anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Na hapo tunaongelea kula kimwili, mwili huwa nyama. Lakini vipi habari za kula kiroho? Hilo ndio Mkristo hataki kuona kama kuna sababu. Kula kiroho kwake it doesn't matter. Haijalishi. Yaani sio swala la msingi kabisa. Kuna leo hii wewe Mkristo unayetufuatilia, ngoja nikuulize wewe. Leo nisiongee na ninyi mlioko hapa. Naongea na wewe unayetufuatilia, mko wengi. Kuna kitabu kinaitwa Ufunuo. Ni cha Mungu sio cha Mungu, ni cha Mungu, si ndio?
Ulishawahi hata siku moja kufundishwa na kanisa lako au ukajua ni makusudi ya Mungu kuanzia mlango wa kwanza mpaka mlango wa 22? Hakuna, si ndio? Hapana, si ndio? Watu hawajali, hawajui. Lakini kile ni chakula cha uzima.
Amina.
Na ndio sababu ufunuo wakati unatolewa, natoa mfano kama sehemu moja tu ya mahubiri au ya neno la Mungu. Yeye anasema mambo ambayo Roho wa Mungu anaambia makanisa ambayo Kristo amempa mjoli wake, mtumishi wake malaika ili kusudi ampe Yohana na Yohana yapeleke kwa mataifa, kwa makanisa. Mambo ambayo hayana budi kuwapo upesi. Mambo ambayo ni ya msingi. Jina la kitabu tu lenyewe ni Ufunuo. Ni jambo ambalo wakati mwingine neno la kitabu, jina la kitabu ni kitu cha msingi sana. Hebu jiulize kitabu kinaitwa Waamuzi. Maanake ni kitabu cha kujifunza, Judges. Maamuzi, kutoa haki na hukumu sahihi.
Amina.
Unaweza kusema sasa wewe na mimi kihubiri kile kitabu mlango wa kwanza mpaka wa 22 na sidhani kama kuna watu wengi waliofuatilia. I don't sidhani. Mule kuna maelezo yote. Kristo anakuja vipi? Mpinga Kristo ni nani? Dunia itakuwa imejipanga 666 hizi ni nini? Hivyo vitu vyote. Lakini Mkristo nikifika pale nikapigwa mweleka nikaambiwa naenda kula ubwabwa, yamenitosha hayo. Hapo mnakula mwili, hujala kiroho.
Amina.
Na ukisoma katika kitabu cha Isaya mlango kuanzia mstari wa 60 mpaka mlango wa mwisho, mlango wa 66. Mambo yaliyoko mle, ile milango ya 64, 63, 61, 62, ile yote inafanana na ufunuo karibu yote. Ni ufunuo, ni kama ufunuo katika agano la zamani. Njoo kwenye kitabu kama cha Daniel ni copy and paste. Mungu anatoa ujumbe sehemu tofauti tofauti, lakini Wakristo ni kupita juu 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 basi. Kwa hiyo lazima tumfanye Kristo, fanye Bwana kuwa mchungaji wetu anayetulisha, tukianza na kimwili tukimshukuru. Of course hata kama tumefanya kazi kwa bidii. By the way, Mungu hapendezwi na mtu ambaye anaweza katoka kamsubiri akamtumainia tu nitakula afa asifanye kazi. Mimi nasema mtu asiyetaka kufanya kazi na asile. Wala hajasema mtu asiyefanya kazi na asile. Unaweza kuwa huna uwezo, huna hiyo kazi, huna nini. Mungu akasema utakula.
Amina.
Kama wana wa Israeli walipokuwa jangwani walikuwa hawana pa kufanyia kazi. Jangwani huwezi kulima, huwezi ukafuga, huwezi chochote. Mungu akawapa mana, akawapa kwale, akawapa nyama. Lakini walipofika nchi ya ahadi ya Kanaani, mana yani nafikiri mana waliongea nayo leo ilikoma usiku huo Jumaa. Asubuhi yake wakaamka wanakula chakula cha pale. Usipolima unakufa njaa. Kwa sababu kuna kitu cha kufanya.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo lazima kumfanya Mungu wetu. Lazima Kristo, kumbuka hiyo kazi yako, kacheo kako, hata kama umekaendea kwa kamazira, ni Mungu aliruhusu. Hakuna uchawi wala uganga.
Amina.
Juu ya Yakobo, juu ya Kristo. Kwa hiyo tuna jukumu. Ndio sababu leo kusoma katika kitabu cha, sina muda wa kwenda huko, lakini hii milango mifupi huwa ni mirefu kwa sababu inakuwa na muda wa kufafanua sana. Kwa hiyo unajikuta unachukua muda mrefu katika mstari mmoja. Lakini ukisoma katika ile kinachoitwa sala ya baba yetu. Sala ya Bwana. Mlango wa 6 Mathayo 11, Mathayo 6:11 anasema utupe leo riziki yetu, chakula chetu, mkate wetu. Imetupasa kumuomba Mungu. Hata kama unaona hivi, wewe niulize kwa mfano mtu ana labda mtu ana shilingi labda milioni 5 benki mfano. Katika hali ya kawaida anaweza akashindwa kula siku hiyo.
Hapana.
Lakini hata kama una hata hiyo milioni 5, kumbuka kumpigia magoti Mungu useme utupe leo riziki yetu.
Amina.
Na hapo nimetoa mfano mdogo, kuna hawa mafisadi waliojaa taifa la Tanzania vyu. Wanaokula madini ya Tanzania vyu.
Wanaokula gesi ya Tanzania fyu, wana mabilioni na matrilioni ya shilingi. By the way, mtu anapofikia muda huo wa kuwa na matrilioni na mabilioni ya shilingi anakuwa hamuhitaji Mungu tena. Anakuwa shaachana naye. Lakini hata kama unavyo, na Mungu na muamini, Kristo na muamini, hata kama unavyo, piga magoti umuombe Mungu akulishe siku hiyo.
Amina.
Kila itwapo leo. Amina.
Amina.
Amen. Mstari watu kukaa huko yasema mengi haya lakini kwa hiyo hata katika kuenenda kwetu kwa kila siku tusiache kumuomba Mungu. Na ngoja nikwambie, sio lazima, sio kwa habari tu ya chakula cha mwilini. Biblia inasema katika kitabu cha Amos mlango wa 8 mstari fulani hivi 10, 11, 12 pa. Mungu ametupa neema. Wala mimi sasa kwamba ninakuwa sijaiandaa tu nini kuhubiri hoja na kumbuka mstari uko wapi. Amos 8:11 anasema, tazama siku zinakuja sema Bwana ambapo watu watakuwa na njaa na kiu, na wala sio njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali njaa na kiu ya kukosa kulisikia neno la Mungu halipo.
Amina.
Kama unao uwezo Mkristo, wewe mwanadamu, kama unao uwezo wa kula ukashiba ukafanya nini, basi usione sababu ya kumwambia Mungu, Bwana nakuomba unipe riziki mkate wa kila siku leo. Kaona huna hiyo, huna sababu, labda huna sababu na unavyo. Basi muombe akupe chakula cha uzima.
Amina.
Neno la Mungu. Kwa sababu wewe mwambie vitu vina tabia. Mwili ukisha shiba una tabia ya kuinyima nafasi roho isishibe. Kwa hiyo mtu akishashiba akaanza kukuna kitambi chake fi fi fi, hawezi akakumbuka kwamba ana kiu na njaa. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Ufunuo anasema ninyi mnadhani ni matajiri na mambo, anasema lakini hamjui kwamba mko mna njaa, mko uchi. Anasema nakupa ushauri wangu, mje kwangu mkanunue chakula bure anasema katika alikuwa anaongea na kanisa moja wapo katika makanisa saba ya Ufunuo yani. Anasema yani ukijiangalia unaona umeshiba, umetosha, benki unazo, biashara ume nini, umeiba, umefanya nini, umekula rushwa, unajilipa, unafanya nini? Alafu unatoka unaitwa kwa jina la Bwana. Unaitwa Ephraim, unaitwa John, unaitwa nani? Ukiona basi umeshiba kimwili, ujue una njaa kali sana kiroho. Na hiyo ndio njaa mbaya sana kama anavyosema katika kitabu cha Amos.
Amina. Amina.
Nani kwa pamoja na neno hili?
Amina.
Twende kwenye mstari ule wa 3, anasema hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kuniongoza katika njia za haki. Katika vitu ambavyo vimeondoka katika umuhimu, katika upatikanaji ni nini? Ni mienendo ya haki.
Amina.
Maneno ya haki. Fikra za haki, matendo ya haki. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunatakiwa tumshirikishe Mungu wetu kutuongoza ni pamoja na njia za haki. Njia za haki, by the way, haki kuu kabisa imejengwa juu ya neno la Mungu. Sehemu nyingine Biblia inasema neno lako Bwana ni haki. Anasema ni haki. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunatakiwa tuvipe kipaumbele na miongoni, okay, ukichukua hii Biblia hii nimefungua iko mbele yangu. Katika maneno ambayo Mungu kayasisitiza kweli kweli. Leo hii ukienda kwenye makanisa ya watu vitu vilivyosisitizwa sana ni nini? Ni maneno kama utajiri, baraka, si ndio? Kama hivyo, sadaka. Vitu vya namna hiyo namna hiyo. Maombi, fake fake yale. Maombi ya mnyororo yanayoanza saa 8 mpaka saa 10, saa 10 blah, blah, blah. Vitu kama hivyo. Havimo kwenye Biblia hata kimoja, by the way.
Lakini ukitafuta kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo vitu ambavyo Mungu kavisitiza hasa katika kuishi dunia yake aliyojiumbia ni habari za kitu kinaitwa haki na hukumu. Ndio sababu anasema katika Mithali 23 21:3 anasema hivi, Mithali 23 anasema kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Lakini ngoja nikwambie, ukitoka hapo kaenda katika fikra na imani za Kristo ni kinyume chake. Sadaka ni muhimu kuliko haki. Na sasa mbona hujaongelea haki za kisiasa? Mimi sio mhubiri wa siasa. Mimi ni mhubiri wa Biblia.
Amina.
Ninaweza nikaigusa mara moja moja kwa sababu na huko nako Mungu yu, lakini nitaongelea haki za mtu na jirani yake, mtu na roho ya mtu na roho wa Mungu na roho wa Mungu. Kweli ya neno la Mungu mwanzo mpaka Ufunuo ndo hapo napopambana napo. Ndio ujumbe niliopewa. Basi wewe sio mhubiri mzuri, hujaongelea haki za kisiasa, haki za raia. Okay, Mungu awapeni hizo haki, sina shida nazo, lakini sio eneo langu. Sio mimi sijatumwa ujumbe na sijaukuta kwenye Biblia kwa kiasi kikubwa. Na mfano unaotoa ni Luka. By the way, okay, kuna vitu vingine vinasumbua watu, Mungu akivileta wakati unahubiri viguse vile vile. So katika kitabu tulipokuwa tunaanza hapa tuligusa. Kwa tupaguse pale. Katika Luka 13 Luka 13:12. Mstari wa 13 anasema mtu mmoja katika mkutano akamwambia, "Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu." Ukisoma hiyo mistari hiyo, huo mstari tu mmoja Luka 12:13. Inaonekana kwa kuwa kuna ukandamizaji wa haki pale. Mtu mmoja wameachiwa urithi, labda na baba amekufa vyote vile, alafu mmoja kaushika mwenzake kamnyima. Sasa nataka kwenda kwa Kristo mhubiri wa Injili aweze kidogo kusimamia ile haki. Wewe tuone kama Kristo alisema wewe uliye mnyima mwingine haki moto unaenda kukuwasha. Hajasema hivyo. Alimjibu huyo huyo aliyekuwa ameonyimwa haki. Anasema akamwambia mtu, wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi na mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo. Maana wakati mwingine haki inaondoka kwa sababu ya watu wanaishi katikati ya choyo.
Amina.
Ngombe tukimmeza Kristo na neno lake, hata hiyo choyo itaondoka na hiyo haki itapatikana.
Amina.
Umeuzi hujagusa vile vitu vya watu. Okay, sina shida. Siko hapa tafuta vile vitu vya watu. Tafuta vile vya Kristo.
Amina.
Amen. Wewe ulioko hapo umenielewa, lakini wa mbali hajapendezwa kabisa. Na mimi I don't care. Okay, twende turudi pale katika Zaburi ya 23. Tulikuwa tunaangalia njia za haki mstari wa 3. Hunihuisha nafsi yangu. Of course hata kabla ya kuniongoza okay, kwa hiyo tunaongelea habari kumpa Mungu nafasi ili kusudi atuongoze kwenye vitu vilivyo sahihi. Wewe sehemu unapoamka asubuhi ukampa Mungu neno la ibada, neno la sala. Ukalitaja jina la Kristo. Labda ukapata nafasi katikati ya siku ukafanya hivyo, labda na nini, huko ndiko kumpa Mungu nafasi atuongoze. Hii ndio inataka kurudi kule tulikoona kwenye Mathayo 23 mwishoni kuanzia mstari wa 37 Mathayo anaposema ni mara ngapi nimetaka niwalinde, niwatunze, niwakusanye kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake, lakini hamko tayari. Nakwambie ili kusudi Mungu huu mstari uweze kutimia, Zaburi 23:3 wa kutuongoza katika njia za haki, ni pale tunapompa nafasi akatukusanya akatuongoza. Tunapompa masikio yetu neno lake likanena.
Amina.
Wewe ni Wakristo wangapi na asilimia ngapi ya Wakristo waliko tayari kutoa sikio lao likasikia mwanzo kutoka mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Ruthi, Samueli wa kwanza, ukaenda mpaka Ufunuo. Sasa kama hatuko tayari kusikia hilo neno la Mungu, tumempaje Mungu nafasi kutuongoza katika njia ya haki?
Amina.
Hatujampa nafasi. Anasema kama neno nilidhani Zaburi ya 23 ingekuwa inatuambia maneno ya kutubembeleza bembeleza. Mimi nakwambia maneno ni ya kubembeleza, ila yanasugua sugua kidogo pale ambapo tunacheza cheza au tunarudi rudi nyuma.
Amina.
Ngoja niulize, nani anahisi kwa watu wachache ambao wamesoma soma Biblia hasa katika zile Injili, ni watu wangapi ambao wanaona Yesu Kristo alipokuwa muda wote anahubiri alikuwa kama anabembeleza bembeleza watu? Alikuwa anabembeleza bembeleza. Anasema katika Luka 12 hii anaposema nimekuja kutupa moto duniani na sina kingine nahitaji isipokuwa moto wake. Anaposema nimekuja ili kusudi walio vipofu waone na walio wasioona wawe vipofu. Unaona kwamba mara nyingi Yesu Kristo alipokuwa anakutana na wanadamu waliopinda pinda, alikuwa sio kwamba alikuwa by the way ningehubiri kama Yesu Kristo na mimi ningeuawa. Kwa hiyo bado niko hai kwa sababu sijafikia ile degree, ule moto ule ukali ule, ule utachi ule wa neno la Yesu Kristo. Ndio sababu kama neno la Yesu Kristo lingekuwa ndilo hilo linalopendelewa, watu wangekuwa wanaisoma Biblia, ndicho alichosema.
Amina.
Maneno yaliyomo humo hawawezi wakayasikia, ni makali zaidi. Vipi nimewaudhi nani?
Hapana.
Amen, hamjaudhika sio? Kwa hiyo Zaburi ya 23 ni neno zuri, neno laini na nini, lakini humo ndani vile vile kuna kuhimizana.
Amina.
Katika njia ya haki. Lakini vile vile inaongelea Mungu kutuongoza kuyashinda majaribu. Majaribu yoyote yale. Leo hii tunaishi katika ulimwengu ambapo unaweza ukawa kabisa umesimama uko vizuri, labda unashindana na ushindi dhidi ya dhambi, ikaja jaribu korofi kabisa. Ikaja message ya majaribu ambayo huna uwezo wa kuishinda isipokuwa Yesu Kristo akusaidie ushinde.
Amina.
Of course na neno lake na msimamo ambao tumepata katika neno lake. Samahani. Okay, twende katika ule mstari ule wa 4. Mstari wa 4 anasema Zaburi ya 23 sema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mwanza tuanze na hizo zana mbili, gongo na fimbo. Hivi ni kama miti, fimbo, vitu kama zana vile au silaha za kuchungia. Wachungaji wanakuwa na fimbo kubwa na ndogo. Unaweza kuweka vyote vile, hata mikuki na pinde na mishale. Anasema hivyo vitu hivyo vinanifariji, kwa maana kwamba ni silaha za Mungu ambazo watu wengine wanasema ni kama fimbo za kutuchapa ili kusudi tunyooke. Sioni kama ndicho anachomaanisha. Anachomaanisha ni kwamba katika mkono wa Bwana, katika mkono wa Kristo, mchungaji mwema, sio yule mchungaji anayetembea mikono mitupu. Ana vifimbo, ana fimbo, ana gongo, ana mkongojo, ana chote kile ambacho anakitumia, basi tunaona kwamba hatuwezi kushambuliwa. Hatuwezi kushambuliwa. Daudi alipokuwa mchungaji kabla hajawa mfalme, Biblia inasema aliua simba, na naamini wakati huo walikuwa hawana bunduki. Siamini walikuwa bado wanatumia fimbo na vitu kama hivyo na mapanga. Aliua simba akaua na dubu. Na kwa vyote vile alitumia zana. Alitumia hizo silaha. Kwa hiyo anaposema mstari wa 4, naamu nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Bonde la uvuli wa mauti ni nini? Ni sehemu ya hatari. Ni sehemu ambayo unaweza ukauawa. Wewe waambie Mkristo unaonisikia kutokea mbali na sisi tulioko hapa.
Maisha ya hapa duniani ni kama kupita katika bonde lenye kivuli cha mauti. Unaweza ngoja nikuulize, nani ambaye anagarantii kwamba ukitoka hapa, labda si tuko Dar es Salaam, popote utakapokuwa unatusikia kutokea popote pale. Kutoka hapa labda utoke Dar es Salaam unaenda Morogoro. Ni nani ambaye anaweza kaniambia kwamba kuna ile barabara ni iko salama kiasi gani? Jana tu, sio kama sio jana, ujuzi. Nasikia treni hii mpya imeanguka, imepata ajali kubwa tu. Kwa hiyo maisha ya duniani hapa hayana garantii. Nishasikia familia nyingi, unakuta watu wanatoka hapa, baba labda anampakiza mkewe, anapakiza watoto na familia, wanaondoka mpaka hawarudi na gari inabaki imekuwa chapati. Kwa hiyo wewe Mkristo unanisikia, sisi tulioko hapa, unapoiona siku mpya, shukuru Mungu wako. Hii dunia ina misiba. Hii dunia ina mashambulizi. Hii dunia ina magonjwa. Hii dunia ina mauaji. Hii dunia ina kila aina ya vuli za mauti au vuli wa mauti. Ni nani anaweza kawa na garanti kwamba bana mimi naenda kulala leo usiku, kesho nitaamka salama? Lakini watu naamka salama. Kwa hiyo turudishe sifa na utukufu tujapopita katika bonde la vuli. Unaweza kulala usiku kushambuliwa na majambazi. Na sasa hivi tena kwa mkoa kama Dar es Salaam na sehemu nyingi za dunia hii na nchi hii, kuwa na nyumba ambayo una vyuma kwenye madirisha havitoshi, zile grills. Yaani ni rahisi kwenda kupechua tu mara moja na wakaingia. Kwa hiyo tujapopita nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Vipi kuhusu migonjwa inayoongezeka leo hii? Okay, ni nani anaweza kusema kwamba ana guarantee kwamba unamuona mtu unatembea barabarani anavuta mkono amepata kiharusi, amepata stroke. Unasikia fulani ana kansa, ana nini? Au amepata na ugonjwa hatari, amepata maambukizi, amepata magonjwa. Wewe ukajikuta, mimi nikajikuta niko salama mpaka wakati huo. Je, ni kwamba tumekuwa intelligent sana, tuko makini sana? Pana. Lakini nini? Nakwambia tujifunze kumtumainia Bwana Yesu Kristo. Kwenye Luka 13, jirani na hapo tulikuwa tunasoma Luka 12, walimletea Yesu Kristo habari za Wagalilaya ambayo nani yule mtawala Pilato alikuwa amewaua nini nini na akachanganya damu yao na dhabihu zao. Yaani kuwatesa. Yesu akasema, je, mnadhani hawa watu walikuwa ni mpaka yakawapata yote mabaya haya wakauawa, mnadhani wao ndio walikuwa wabaya? Labda ninyi mmebaki salama kwa sababu mko wazuri, mko sawa, hamna shida. Anasema nakwambieni la. Na akaongeza kisa kingine, anasema je, wale 18 walioangukiwa mnara kule Siloamu, wale 18 waangukiwa na lori, wale 18 ambao gari yao ilienda ikagonga wakafa papo kwa papo. Je, unadhani walikuwa wabaya kuliko watu wote wakao Dar es Salaam, wakao Tanzania? Yes, alikuwa maanisha wakao Yerusalemu. Wakasema la, na mimi ninawaambia msipotubu mtaangamia vivyo hivyo. Anachotaka kusema amani na salama yetu kwa mkononi mwake, katika kutembea katika mapenzi yake, katika kusikia neno lake, katika kuongozwa na yeye.
Amina.
Na yeye. Na Bwana wetu. Msogee, tuko kwenye mstari ule wa, kwa hiyo mstari wa 4 ni hatari zinaweza kutupata, ni hatari zinaweza kutupata katika manjia zetu, lakini kwa sababu Bwana ni mchungaji wetu, anatulinda, anatuamsha salama siku kwa siku. Amina.
Amina.
Mstari wa 5 anasema Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Huko kumejaa vitu vingi sana. Mstari wa 5 ni mrefu, ni mtamu sana mrefu. Waandaa meza mbele yangu. Kuna vitu mtu viseme kwanza vinavyoongelewa pale. Kuandaa meza maana yake kulishwa, kushibishwa. Mbele Mungu anatuandalia meza, Kristo anatuandalia meza. Machoni pa watesi. Machoni maadui, machoni mwa wabaya. Mwambie hii dunia hatuna haja ya kutafuta wabaya, wamejaa tu. Na vile vile hakuna haja kupambana nao.
Amen.
Leo hii kuna tabia iko makanisani ya muda wote kukaa mnahubiri habari za maadui, wanadamu wabaya wanaotutafuta. Sio, sisi ndio maadui wa wengine. Unaweza kukuta mtu yuko hapa anapiga kelele ndio anayeshambulia mwingine kwenye kiwanja chake, lakini anaenda kanisani kulialia ovyo. Kwa ufupi ni kwamba uwe ni wa Bwana, uwe na Kristo, maadamu tuko katika hii dunia ya dhambi, lazima watesi, matatizo yainuke, yapo. Lakini tunapomtumainia Bwana atafika sehemu fulani atuandalie meza, atulishe, atushibishe, atupe mema, atupandishe cheo, atufanyie nini, hata kama maadui wako pale wanasaga meno.
Amen.
Na hata kama, na mara nyingi Mungu hatafanya kwa upendeleo. Hata siku moja. Mungu hana upendeleo.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunaweza kutaka sisi Mungu atupandishe cheo, atulishe, atuandalie meza machoni pa maadui, kumbe sisi ndio tumewakosea wale watu tunaoita maadui, Mungu akawatendea, sisi tunaangalia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine lazima tutembee katika hizi njia za haki tulizotoka kusoma kwenye mistari iliyotangulia, ili kusudi tufikie kwenye hiki kipengele cha kuandaliwa meza na Bwana machoni pa watesi wetu. Maana tunawe mikono tu tutakasike.
Amina.
Hii tabia ya kwenda makanisani kujaribu kutengeneza orodha ya maadui wakati wewe ndo yamkini ndo mchokozi. Mchokozi. Kabla hatujaanza kutafuta orodha za maadui, hem tujichunguze sisi wenyewe. Kwamba je, mimi siwezi nikawa ndio chanzo cha watu? Mimi nimemwendea sawa sawa yule ambaye nataka kumfanya adui? Na Biblia inasema ikiwezekana tusiwe na maadui katika dunia hii. Wewe mwambie maadui wetu kama sisi ni makosa kuwa na maadui, na wakiwepo basi haraka sana tuwasamehe. Mungu, adui wabaya ni adui wa Injili, wa kweli, wa neno la Mungu. Hao wametajwa kwenye Biblia, sio somo la leo, na kama mtu kusoma Biblia siwezi kufundisha kila kitu ndani ya siku moja. Hiyo ni sehemu nyingine kabisa. Kwa hiyo kuna kutuandalia meza na kutupa ushindi machoni pa watesi. Ni taswira kuwa na ushindi. Umenipaka mafuta kichwani pangu. Kupaka mafuta kichwani, ningeweza kwenda kwenye Luka 7, Yesu alienda kwa Farisayo mmoja. Alipofika pale akapewa chakula na nini, lakini hakunawishwa miguu, hakupakwa mafuta. Yaani alifika tu akaanza kumpa tu. Yaani kama mtu anakukaribisha lakini hakupi heshima. Walitaka tu kusikia neno lake lakini yeye kama yeye hawamtaki. Lakini akaja Mariamu Magdalena, yule mama alikuwa amemtoa pepo saba. Akamwangalia katikati ya watu akaona inaonekana jamaa amevaa vizuri, wanakula vizuri, lakini Kristo wamemkaribisha bado miguu yake ina vumbi, nywele, kichwa chake kina labda anatembea kwenye jua kinatoka jasho na nini. Yule mwanamke akachukua mafuta safi akampaka mafuta, akaanza kulia, akamfuta miguu yake kwa machozi yake na nywele zake.
Amina.
Yesu akasema, Simoni, huyu mwanamke kwa sababu amesamehewa mengi, amependa sana. Ni taswira kwamba Mungu katupenda anapo tupaka mafuta kichwani, anatuheshimisha.
Amina.
Wewe mimi uhitaji kutafuta heshima kwa wanadamu, tafuta heshima kwa Yesu Kristo.
Amina.
Kabisa. Uhitaji kusemwa sana. Leo hii watu wanadhani kwamba ukionekana kwenye vyombo vya habari umeheshimiwa, umeinuka, mle mtu mheshimiwa. Mheshimiwa wa wanadamu ni mbele za Mungu ni taka taka kabisa.
Amina.
Kabisa. Hii haiondoi ukweli kwamba wenye vyeo wapewe heshima za vyeo vyao, watamalizana na dunia yao. Kwa hiyo tunapokuwa duniani mwenye cheo apewe heshima, Asina cheo, aheshimiwe kivyake kwa jinsi asivyo na cheo na nini. Lakini tunataka kusema kile cheo kinachodumu mpaka uzima wa milele ni cha hawa. Wewe niulize, kati ya yule tajiri Luka 14, Luka 10 na 6. Kati ya yule tajiri na Lazaro, ni nani alikuwa na cheo hapa duniani?
Tajiri.
Tajiri, si ndio? Lazaro alikuwa kapuku tu. Lakini ngoja walikaa muda gani hapa duniani? Muda mfupi tu. Wakaenda kwenye makao ya milele, wakabadilishana. Kwa hiyo tunaongelea kile cheo kinachodumu hata uzima wa milele.
Amina.
Mungu anatupaka mafuta hapa duniani lakini anatupaka mafuta mpaka kwenye uzima wa milele. By the way, ni taswira pia Roho Mtakatifu kwa juu ya maisha yetu. Nani yuko pamoja na mimi? Hebu tumalizie mstari ule wa 6. Ningeweza kuongea vitu vingi sana, lakini ngoja tumalizie mstari ule wa 6. Sijui kama labda tunaelewa tutayaishi vipi ama mambo tuliyojifunza kwenye Zaburi maarufu sana au mlango maarufu sana kwenye Biblia, Zaburi ya 23, ni kule kumpa nafasi Kristo aweze by the way, ni kufanya kazi pamoja na Kristo katika maisha yetu. So Kristo mapenzi yake, waniulize, yule Yesu alipokuwa anaongelea habari za watu ambao alitaka lile taifa la Israeli, alitaka kuwafunika kama vile kuku anavyofunika vifaranga vyake, Mathayo 23, ambayo tumeona pia hata katika Luka 19. Iliwezekana haikuwezekana? Haikufanyika, si ndio? Je, tatizo ni kwamba Mungu Kristo hakufanya? Ni kwamba watu hawakuwa kwenye nafasi ya kuwa kujikusanya wakakusanyika, Kristo akawa mlinzi wao na mchungaji wao. Sasa sisi tunajifundishwa kwenye Bwana ndiye mchungaji wangu Zaburi ya 23 ni kutokuwa kama hao, bali ni kuwa tayari kuwa hao hivi vifaranga.
Amina.
Anasema jamani kifaranga njoo hapa, njoo kanisani, njoo ibadani, soma Biblia, fanya hivi, nitegemee, amka, sali, fanya hivi, vitu kama hivyo. Alafu tunakuwa tunampa nafasi anafanya kazi katika maisha yetu. Ndicho tunachojifunza kwenye mlango. Kwa hiyo unaweza kutoka hapa kwa sababu kama nimejifunza mlango mrefu nini na nini, mahubiri marefu mlango wa 23 sijaelewa. Umekielewa, nimeelewesha.
Amina.
Mstari wa 6 mfunge anasema na mstari na ndio umeisha, anasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Of course milele katika lugha ya Biblia inaweza kumaanisha muda mrefu sana hapa duniani ambao, lakini milele mara nyingi maana halisi ni kitu kisichokuwa na mwisho.
Amina.
Maana hapo ni wokovu.
Amina.
Na Biblia inasema sisi tunapomwamini Bwana Yesu Kristo, anasema sitawatupa nje kamwe.
Amina.
Wokovu. Leo hii ukienda kwenye makanisa na dini za wanadamu, muda wote anakaa anaenda sijui kutubu ili kusudi sija akifa akutwe hana matatizo, akikutwa na matatizo anapotupwa na nini, ni kujidanganya. Mtu anayemwamini Bwana Yesu Kristo anapata anakuwa mtoto wa nyumbani kwa Kristo milele.
Amina.
Milele sio kitu ambacho kinategemea leo imekwaje, umeamkaje, umelalaje, hapana. Hii ya kulala na kuamka ni kwenye mwili huu unaoharibika ambao hautaurithi ufalme wa mbinguni. Tutapewa miili mipya, lakini ile roho, anasema Yesu akasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbinguni.
Amina.
Kwa hiyo tukishazaliwa mara ya pili tunapata ufalme, na ufalme wa mbinguni sio wa leo na kesho, ni wa milele. Haijalishi ni katika mazingira gani, haijalishi ni wewe ni Daudi umefanya makosa au umemuudhi Mungu umefanya nini, haijalishi.
Amina.
Umemwamini Bwana Yesu Kristo na kumkiri kwa kinywa chako. Tutakuwa tumeshia hapa, ningeweza kusema mambo mengi mengine lakini nafikiri tumejifunza. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili, kwa ajili ya Zaburi maarufu sana ya 23. Mungu, tunaamini neno hili litafikia watu wengi, watajifunza nao watakulingana na kupendeza Bwana. Tunakushukuru Jehova. Tukianza na sisi wenyewe hapa mahali hapa Baba. Sema asante Bwana, ni katika jina lako Bwana Yesu Kristo tunaamini na kupokea yote. Amen.